Wa aina yake pale Peacock ambao wanahamasisha ushoga hapa nchini, lakini wahusika hao kuna wa South Africa wameweza kukamatwa, lakini pia wapo Waganda wakiungana na Watanzania. Niendelee kutoa onyo kwamba kosa hilo kwetu nchini ni kinyume cha sheria. Ipo sheria inayozuia watu wa jinsia moja kufanya tendo hilo, na linapofanyika lipo kosa ambalo tunaita ni unnatural offense, kumwingilia mtu kinyume cha maumbile. Kwa hiyo kitendo cha wao kukusanyana hapa nchini na Dar es Salaam eneo la Peacock, kwanza meneja wa Peacock tumemkamata kwa ajili ya kumhoji, alikuwa anafahamu, ndio maana akatoa ukumbi. Lakini pia wahusika hao warudi huko wa South Africa, wakaendelee South Africa kama sheria za kwao zinaruhusu, wakaendelee huko. Lakini kwa hapa nchini na kanda maalum, ninasema ni marufuku, na yeyote atakayepokea kuwahifadhi na kuwezesha vitendo hivyo kufanyika ajue kwamba hatutamwacha. Na niombe Watanzania kama walivyofanya pale Peacock waendelee kutuamini kutoa taarifa ili tuweze kushughulika nao kwa wakati. Wakamata ni 12, wapo South Africa wawili, wa South Africa wawili, yupo Mganda mmoja na 9 ni Watanzania. Hao ni wenyeji, wametoka maeneo mbalimbali, wako sero hapo. Tunaendelea kukamilisha taratibu ili waweze kufikia.